Hiki ambacho kinaendelea hapa. Kwanza mambo vipi?
Poa.
Karibu sana.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu, tupo kwenye mfungo wa Ramadhani na kwa lazima. Mimi nimefunga kwa lazima.
Umefunga? Oh, okay.
Leo siku cha 4.
Kiu na shauku ya wengi ambao wako nje ya uwanja na wale ambao wako mikoani wanatamani kupata habari kupitia chombo hiki cha habari ambacho tunawahabarisha nacho. Je, unadhani kuwa mechi leo hiko na umekuja na shauku kubwa? Kitu gani kinakupa uhakika kwamba leo mechi itapigwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mimi nikiwa mshabiki wa Simba, mwanachama Simba, kitendo kilichofanya jana wapinzani wetu makomando wa Yanga si kitendo sio cha ungwana.
Ni makomando kweli wale?
Makomando wa Yanga si kitendo cha ungwana. Kisheria kanuni ya 17 inavyosema siku moja kabla ya game ufanye mazoezi husika. Na ibara ya 45 inavyosema haki wenzetu kuifuata. Ndio mpaka sasa hivi game hakuna leo. Simba simamie kwenye kipengele kwanza saa 1:15 mpaka saa 3:30 siku Simba kaondoka kwa nyumbani na kambi jana ikavunjwa ya mazoezi.
Kwa hiyo hakuna mechi leo.
Leo hakuna mechi.
Sasa umekuja hapa kufanyaje uwanjani?
Mimi nilikutembea tu. Hakuna mechi.
Ah?
Lakini kama kuna mechi usiponikuta mimi.
Umevaa na uzi kabisa.
Kama kuna mechi mimi sivaji hivi.
Sasa mnaogopa watani kwa kuwa mwafunga mara nne.
Tuogope nini? Sisi tunasema kwenye kanuni. Mbona mimi nimfunga mara 7 mfululizo kuanzia mwaka 2000 mpaka 2008.
Inawezekana mmechungulia hivi mkaziona tano zingine zimesimama.
Wao sio Simba, ni wao wanachungulia kukataa Simba sifanye mazoezi. Sio Simba. Wao wanatukataza sisi tusifanye mazoezi.
Lakini wao wanasema si kigezo mtu katika wiki umefanya ukaikosa siku moja ya mazoezi ikawa ndio sababu ya kupelekea kuweza kuvunja mchezo, na kanuni hairuhusu wewe kuweza kustopisha. Inaweza ikapelekea kunyang'anywa alama, aidha kukatwa alama zingine nyingi, ikapelekea kukosa ubingwa moja kwa moja.
Si kweli, si kweli. Simba siposema Simba kwenye kanuni sheria 17 ibara 45 inavyosema siku moja kabla ya game ufanye mazoezi husika, hata kama kwa wa nyumbani. Kikanuni Simba iko sahihi.
Inasemekana mmekuja na wachezaji watatu na mbuzi kwenye gari.
Hakuna, si kweli maneno ya watu. Mimi niko uwanja, si kweli, ni maneno ya watu tu.
Maneno ya watu.
Wengi wengi hawajakwepo.
Basi Yanga ipigwe faini, mchezo uchezeke hii leo.
Na Simba alisema leo achezi timu, aingize timu uwanjani. Na mechi zingine husika Simba mpaka mwafaka kupatikana game huu.
Na Yanga wametoa taarifa katika mitandao yao ya kijamii wakiutaarifu umma kwa ujumla, wamedai kuwa karibu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ipo kama kawaida, mechi itapigwa karibu na hawatakubali mechi kuchezwa siku nyingine tofauti na hii leo. Kuna siri gani kati ya hii leo, kati ya Yanga na Simba?
Kasema nani? Kasema nani?
Young Africans, uongozi kutoka kwenye bodi ya uongozi kabisa kwa
Nani kasema? Uongozi kama nani? Hawana bodi. Yanga Afrika na bodi, genge la wauni. Kiongozi mkuu huwezi kuingia kwenye pitch ukaongea na mchezaji kisheria, kanuni ya 16 kama timu toka vyumbani uwanjani kuna pichi ndio mazungumzo na mchezaji ya kila mechi yajirudia. Ligi hii yeye anajua ligi, sio Simba. Ligi hii kaipandisha Simba, anaishusha mtu huyu, huyu anatoka, huyu anasema kama kundi
bana, wanasema leo mkitia nyayo tu tano zinawahusu,
tano wapi? Mbona kwani mfunge Mwarabu juzi kwa Mkapa Mwarabu goli kashindwa, manake mdomoni mpira sio pichi, ananyeza wapi?
lakini wewe anakuweza.
Na kusha mwandishi habari mwaka 2000 mpaka 2008 kagugu kuna simu Simba kashinda mara 7 mfululizo, mara 7 mfululizo Simba kashinda ndio mara 3.
Sasa watu wameruhusiwa kuingia viwanjani. Hii inaonyesha kuwa mchezo hii leo utakuwepo, kivuto kitapiga hapa ndani ya Benjamin William Mkapa. Sasa watu wanashangaa kwa kauli yako, unathibitisha kuwa hakuna mchezo siku ya hii leo.
Nimekwambia hivi, kwa Simba Sports Club timu yangu kama inavunjwa jana usiku, wacha waingie, wasema hawajui wanachokifanya, wanapoteza muda wao bure.
Tayari watu wanaingia uwanjani.
Mechi hakuna shehe, hakuna.
Hakuna. Umekimbia.
Kama mechi ya kwetu mimi siponikuta nje hapa saizi, mimi sivai pensi, mimi sio muuni, mimi ni mtu na akili zangu na heshima. Mimi kuja kuhojiwa tu niwabomoe, sababu watani zetu wanapoteki mpira wanapotea. Kafu ile kata makomando wao, makomando ni kama komando kujua sisi sifanye mazoezi. Miki Deala jana kaposti jana, kanuni nasemaje?
Lakini
Mimi nipo kwenye kanuni jue. Mimi najua football, mcheza mpira, najua kanuni za
inasubiriwa bodi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF itoe taarifa kuelekea katika mchezo wa hii leo, upo aidha haupo, lakini wewe unathibitisha moja kwa moja mchezo hakuna.
Tanzania. Tanzania hamna bodi ya ligi.
Hamna.
Hamna.
Kaka.
Hasa kama kuna bodi ya ligi, mtu anadhamini vilabu saba na usuje. Kikanuni hairuhusiwi FIFA. Na kuuza swali, Shaffih Dauda kafungwa sababu gani? Shaffih Dauda. Kwa sababu gani?
Fungia kwa sababu gani?
Na kuuza mwandishi kama unajua.
Mimi sijui.
Issue hii mgombea mwenza ligi kuu alikataa Baba Gonzalez sio wa Simba. Kudhamini ligi afu ukiwa ndani una timu.
Sheria 15 nasema hauruhusiwi kudhamini timu kwa ndani ya timu. Sheria 15 kipengele cha 88.
Sasa vipi kuhusiana na wale ambao tayari wameshakata tiketi na sasa hivi wametoka mikoa mbalimbali na wamewasili ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa? Vipi kuhusu wao?
Kwani mechi ya nani mwenyeji?
Young Africans.
Basi akadai Yanga.
Kada
Chile tarehe 8 22 Simba kairudisha mapato yote bungeni. Watu kaingia. Hiyo kaida Yanga African sio Simba. Ndio maana mna promo ina yote. Tiketi mtaani zinanuna, tiketi hazijakwisha. Hamna promo. Wanazua bure. Wewe msenge bure. Bure ni msiba she. So kuna so harusi. Bure ni msiba. Wenzetu hapana bure bure. Vaa jezi mwenye JSM. Manake nini? Supu manake nini? Leo sasa kama kuna mechi, leo mna mpira. Simba ngizi timu, washavunja timu, kambi wacha wako majumbani.
Tabii.
Na mechi zinazofuata tamko la Simba viongozi mzima. Hatuchezi mechi yoyote mpaka ili ifanyiwe kazi. Ndio Simba tangiza ligi kuu.
Sasa unawaambia nini mashabiki wale ambao tayari wanajiandaa kung'oka nyumbani na kuja ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, wale ambao bado hawajafika na hao ambao wameshafika kwa ujumla, unawaambia nini kwa ujumla mashabiki
Mimi nawasia tulie nyumbani, demu hakuna.
na ambao wameshafika?
Wanaofika ndio wapande gari kama Dar es Salaam wana nyumbani, wa Mbezi, Tandale, Mbagala, kwa Mtogole, wakapumzika nyumbani, wakafanya futuru, wakatulia mpaka saa 12 na robo, wafuturu nyumbani. Hakini wakae mpaka saa 3, saa 3. Hamna mechi. Hakuna mechi aina yoyote tukuvucha. Sisi tuna msimamo. Simba Sports Club tuna msimamo. Ndio klabu ya kwanza kuvaa jezi, kuvaa bukta klabu ya Tanzania hii. Kuboresha mpira nchini Simba, wanaoshusha mpira huu Yanga Afrikani.
Bado majibu lakini hayajatoka, wako katika kikao cha kamati na maadili ya mpira wa miguu
Kikao cha nani bana? Shehe, hakuna kikao bana. Hakuna kikao, hakuna bodi. Sisi tunajua za ndani.
za ndani.
Hamna gemu.
Inasemekana bana, jana kulikuwa kuna wachezaji watatu tu kwenye gari, mbuzi walikuwemo kwenye gari.
Mimi kuna timu nzima.
Mlikuwa mnataka kuja kufanya nini uwanjani?
Hakuna kwa timu nzima, mimi nakuwepo uwanjani. Timu nzima inakuwepo bana. Haya maneno nakwambiwa. Okay, kula wao waambie kula mavi na kula mavi.
Yanga wanasema wanataka kusimamisha mara ya tano tena.
Nimekwambia hivi. Unaambia mavi pale, utakula mavi.
Hapana.
Basi no, watu wanasema matango poli wanaamini kweli. Kwa kitu hujakwepo.
Wanasema mmetafuta sababu ya kitoto kweli yani.
Kitoto wapi wao wanapenda kuaisha tu matango poli. Kitu wapo ndio tukio wanasema mbuzi unaziona? Ndio mpaka sasa hivi msemaji wao muda wote tamko inatoka kesho kutwa kafungiwa. Hawajui. Sijafungiwa, unafungiwa.
Ikitokea mechi imechezwa hii leo, utaitazama aidha hautashiriki katika kuitazama mechi?
Ninakwambia hivi itachezwa wapi? Kama itachezwa mimi usiponiona hapa mimi sio muuni. Mimi mtu mzima na fote foshe.
Umekuja kufanyaje? Umetumwa?
Mimi kutembea tu, mimi si mtu wa sports mimi kajirani. Mimi mtu wa Temeke. Mimi sika Kinondoni. Mimi ni football Temeke here's. Mimi mtu wa Temeke she. Na kaa hapo sipandi gari mimi. Mimi natembea mtu wa mazoezi. Kwa ndio maana kama mechi hakuna she. Sisi tushapanga mechi hakuna, mechi zote hatuchezi, mechi tushika, sisi hatuchezi. Mpaka tamko mechi jambo ifanyike haraka sana.
Okay, shukrani sana John Mangia, na nikukaribishe ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mchezo hapo baadaye.
Hakuna mechi.
Bwana akithibitisha kuwa hakuna mechi.
Waambie ingie wao mimi. Mechi hakuna yoyote.
Hii ni Choice Sports TV na tulikuwa tukikujuza habari zile ambazo zinaendelea hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikubwa tu usitoke, endelea kuwa na sisi papo kwa hapo kwa taarifa zinazoendelea kujiri hapa. Tutakujuza kila ambacho kitakachotokea hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hali ni hiyo, na mashabiki hivi sasa tunavyozungumza wameruhusiwa kuingia uwanjani. Langu jina ni Jiva Osman, utakuwa nami sako kwa bako. Sina la ziada kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, na bye bye na sign out mpaka wakati mwingine tena.